Ehe, nimekumbuka jina lake, alisema anaitwa Ayubu.
Sasa Ayubu anatafuta na piskali. Ehe.
Ndio nilikuwa nina shida naye, nijaribu kumtafuta kwenye simu yake hapatikani. Hasa kwa sababu alishanielekeza kwamba anakaa mitaa hii, ndio maana nikaona je nimtafute tafute.
Ah. Sasa Ayubu hapa mmepishana muda sio mrefu.
Nini mbona wewe nyingi?
Yaani hata dakika 5 na imani nyingi yani. Yaani mmepishana, Ayubu katokea hapa, wewe unatokea kule.
Kwa hiyo sasa hapa naweza nikampataje kakaangu?
Labda cha kukusaidia, ungenipa namba yako ya simu ili akija nikupe wasiliane naye, maana pia aliniambia kwamba simu yake imeibiwa.
Basi sawa. Nikutajie au utanipa ili niandike?
Ah, usijali, unaandika mwenyewe, sio una shida. Halo, unaitwa nani?
Naitwa Neema.
Ah, Ayubu anatafuta na wadada wazuri. Mambo.
Hii hapa.
Ndio hii.
Basi asante kakaangu.
Haya.
Usisahau kunitafuta ukionana naye.
Au nimekuza?
Hamna.
Halo? Wateja wangu waga ni wacheshi. Leo hapa nje nasinzia. Wewe kae huko. Tangaza biashara online. Natangaza na biashara online. Pige na nyanya. Biashara. Nazi.
Muha.
Ah, Muha.
Muha. Jamani.
Mambo
Poa Muha. Maembe yako mazuri sana Muha jamani.
mazuri, umeyapenda?
Nyanya shilingi ngapi?
Nyanya. Wewe unataka za shilingi ngapi?
Sasa nyanya za 200. Hata sina mboga nyingi.
Za 200 tu.
Za 200 tu kipenzi changu.
Ujue hizi sasa hivi zimeshuka bei. Halo?
200 tu Muha, wala sina baya.
Za 200 tu zimeshuka bei hizi.
Wewe sitaki kuniambie.
Maembe unatumia?
Natumia Muha. Ndio maana nakuja hapa nimeangalia hatari.
Maembe unatumia? Ngoja nikuwekee moja ya Kigoma, ukionja utakuja kuniambia.
Ah, hivyo na ugwadu yanagomaje?
Yana ugwadu, ngoja nikuwekee lingine, kuongeza lingine.
Niongeze Muha.
Ita Muha, Muha, anakuwekea mawili.
Muha. Ai.
Halo.
Wewe wanikosha.
Nyanya.
Unaona?
Nikuchape na nyanya nyingine. Nazi ndo utumie. Nikupe kubwa kubwa.
Sina mboga ya nazi leo lakini jioni nitapika ubwabwa.
Utakuja kuichukua jioni, sio? Haya, nakuongezea na hii.
Asante jamani Muha.
Ehe. Haya. Ila leo umependeza.
Muha napenda mambo yako.
Unapenda huduma yangu.
Huduma yako ni tata.
Mimi.
Sio kwa vionjo hivi.
Na hii unataka?
Baadaye Muha.
Baadaye. Haya, karibu tena.
Basi hela yako baba.
Usijali, hiyo hela hiyo ikusanye kusanye uje nayo jioni.
Jamani. Kweli eh?
Halo?
Asante nashukuru.
Halo?
Muha, mbona hivyo?
Uje na jioni bwana na wewe. Hiki ni tamu. Halo? Muha.
Wewe.
Muha. Awe. Jaiva. Ndembe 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 ndembe. Kazuri nyie. Mambo. Uje na baadaye eh? Haya nyie, Mungu fundi. Halo?
Spidi love, umeniacha kama upepo wa mchana. Spidi love, mapenzi yamegeuka kama drama. Nilitoa moyo, ulitaka nyumba, nilikupenda kweli, we ukaona sina hela.
Wana bosi nikupe manoti mama, kwa bosi unaniingiza losi mama. Mara ya kwanza uliniona kwenye show, mara uniite tosi, mara uniite bisho mama. Ah, Ayubu.
Ah, naam.
Wewe vidonda mwili mzima.
Ah, sio mimi bwana. Aibu kuliko ya Biblia. Kule hapa mzee.
Vipi vipi lakini?
Ah, safi. Kama ndugu yangu.
Kama poa.
Kama kawaida yangu. Naona kwa Nairobi.
Ah, hapa mwanangu nafua na kupiga pasi.
Basi. Ah, hiyo hatari sasa. Sasa mwanangu, hizi siku mbili mwanangu, nakuja kwa sababu gani? Nilikuwa na vipengele. Kwa hiyo kuhusu swala lako ndugu yangu. Kitu lingine kesho, hii baadaye, unajua sababu gani? Nimekuja hapa sasa mimi na vipengele kazini kwangu. Unaona bwana? Unajua ikawa bila maswali unakuta unazingua.
Ni kweli
Sasa wewe unasema mbili mwanangu.
Kwa nilikuwa nahitaji, nilikuwa naomba ile simu hiyo moja.
Sio simu mbili, nimesema na simu kubwa na ndogo. Nikupe kale kasososoro katakusogeza sogeza nako ukarudishe, sio kama unakachukua mazima.
Eh.
Ah ah, yaani ukishapiga piga winga wewe, rudishie kasimu kangu.
Nikija pale. Eh.
Sawa, lakini pia kuna kitu nataka kukuambia.
Kitu gani tena hicho?
Juzi hapo hivi ulipotoka tu pale, kuna dada mmoja alitokea.
Eh. Ya moja tena.
Akawa anasema kwamba anatafuta mtoto fulani mfupi mweusi, anaongea haraka haraka.
Eh.
Mimi moja kwa moja nikasema tofauti na Ayubu kwenye Biblia, nani mwingine? Akaniambia Ayubu huko mtaani kwenu. Ila dada mwenyewe sasa sema anaitwa Nei.
Hilo jina bwana. Kuna maisha kuisikia lakini sikumbuki ni wapi.
Kwa kali yako.
Lakini ikiwa chana nayo wewe nije basi nani hicho simu yangu mimi ni zangu kwa wingi sasa hivi.
Sasa hapa kusema nikupe simu itakuwa itabidi nikupe simu na namba. Maana dada mwenyewe alipokula ndizi aliniachia 100. Wewe nikuchukulie simu.
Ah. Itakuwa hiyo mianda imepagawisha ndugu yangu.
Hii 100 nilimpagawisha.
Maana wewe hujambo kwa vimia mia.
Shika. Au ngoja kabisa nikuandikie namba yake.
Itakuwa ni hela hiyo mwanangu. Niandikie.
Hii hela hii.
Eh. Itakuwa ni hela hiyo mwanangu. Unasema alikuwa Neema eh?
Naitwa Neema.
Ah, basi ndio basi ndio hapo. Kwa sasa ni save mimi.
Lakini hiyo simu hiyo haina salio sasa. Na hii ya kwangu yenyewe vocha haina. Ningempigia hapa hapa hivi tukaongea naye. Lakini sasa kwa sababu simu ishakupa utampigia mwenyewe.
Ah, basi. Yeye sasa kama ataka karibu, utapiga halo mimi ndo Ayubu.
Alafu anakwambia shida yake.
Au sio?
Hapo fresh mwana.
Basi mwanangu, hiyo kuna nini?
Oh.
Lakini sasa ukiniuliza nimekumbuka. Mwanangu mimi nilikuwa nahitaji mwanangu nipe maviatu masendo mwanangu tuna mengi mengi mwanetu.
Yaani ndugu yangu, nimekupa simu hujapoa, nimekupa penzi hujaridhika, unataka na viatu
Eh. Yes, hapa sijashona ndugu yangu ile kwa dakika tu yangu. Kwa hiyo kuvaa mimi ndo na kama vile.
umelirudisha. Kwa nidekie nini sasa?
Sasa sikia ndugu yangu. Basi usije basi nipe hata kuvaa.
Koma. Hivi nikupe viatu hivi?
Eh. Eh.
Una matatizo kweli. Wewe unaomba viatu sendo?
Sendo.
Chukua zile pale.
Hizo mwanangu zinakaa nyama.
Zipi? Wewe unazitaka? Nikupe moja, chukua. Halo, nataka uchukue kwa chukua zile kule. Unasikia sasa mwanangu? Wewe ufanye hivyo lakini unakumbuka tuliongea kuhusu nini? Kuhusu kuhusu dogo.
Ah. Yesu la ndugu huyo.
Hakikisha sasa jioni unasogea.
Ah, jioni na jioni kama nimekwama basi kesho asubuhi namtia hapo.
Haya, kwa pita njia ile iliyopita juzi.
Eh. Basi. Ah, hii hamna. Uko naam.
Ayubu.
Kwani unajimkomfort yangu hapa kutoka bana. Sasa basi basi mwanangu.
Nitakichukua. Ayubu, Ayubu, Ayubu. Ayubu vidole 60. Ah. Alinipiga huyo.
Nilikupenda kweli baby, sio kwa sababu ya sura. Tulilala njaa pamoja.
Ah, mke wangu mie huyo. Mpenzi wa mua, my heart, my baby, my sweetheart, Lazizi, my hub, my kipele.
Mainyoko, mainyoko, mainyokoko.
Mbona sasa umenuna mpenzi wangu hata ucheki na wewe?
Amchike nani? Hivi mwanaume, juzi ulikuwa wapi? Jana umetoka wapi na sasa hivi?
Sasa mpenzi wangu, lakini mbona ni mambo ya kuongea mimi na wewe tukistaarabu, mamangu nikakuelekeza. Haya, kuhusu juzi nilikuwa naumwa mmeo. Nimeenda hospitali mida ya saa moja moja nimezidiwa wewe. Sasa sielewi kabisa ni miguu yenyewe yani ilikuwa haina nguvu. Lakini pia kuhusu jana nimeenda ku refresh mind beach, yani nilikuwa najisikia kuchoka sana, kwa hiyo nikawa nimeenda beach kwa ajili ya nini?
Oh, naumwa, genge, sije mzigo, sije ufanye. Ama chukua jela. Mtoto ni mtoto mdogo sana. Simu yako mbona haipatikani?
Simu mpenzi wangu imeharibika sasa hivi ipo kwa fundi yani. Ila hivi karibuni tu nikipiga huu mzigo ukiisha yote vizuri my hub, naenda kuichukua. Usinune basi na wewe mama yangu. Nzuri na wengine kwa nini? Uju uju kamecheka. Kidogo sasa hivi hali yangu sio mbaya, najisikia vizuri mpenzi. Hello?
Kweli umepona.
Sasa hivi sina joto sana. Juzi nilikuwa nimezidiwa, juzi nilikuwa nimezidiwa kinoma, nikalala nikasema mpenzi wangu mbona haje hata kuniona. Mpenzi wangu usijali, wewe niamini tu kwa sababu Ni moja ya kazi, unajua ndo kazi inayoniweka mjini. Nikirudi Kigoma wewe utanikumbuka.
Haya sasa hivi mimi napumzika, mimi naenda hivi. Baadaye jioni nakuja. Na zawadi yako.
We, unaniletea zawadi?
Nikukute.
Baby, turn around. We, kapenzi kamuha mimi kananiuzi. Ila mpenzi wangu wewe ni fundi, utafika mbali.
Haya bwana, mimi naondoka zangu.
Anaondoka. Haya wewe.
Bye.
Njoo kwanza bwana. Sawa kaka. Halo? Umekapenda mpenzi wangu?
Nzuri.
Kazuri eh? Haya basi sema muha wangu. Nikiuza nyanya nitakupeleka Dubai. Sawa baby?
Haya bwana, bye.
Baby, mambo? Ah, unanifurahisha mamangu. Hani? Jamani. Kazuri. Halo? Ah, kananiuzi kameenda. Ila kidogo kanifumania hapa, sio ingekuwa. Lakini sio mbaya, kashanikosa.
Sanyange. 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 Ah. Habari yako ndugu yangu? Unikumbuki? Ah. Rafiki yako tumesoma wote. Ayubu.
Ayubu.
Ayubu. Yaani sawa kwa sababu muda mrefu sana tumeonana. Mimi ni mtoto wa mzee mganga. Kijijini kule. Na kati mimi tunacheza mpira wote shuleni enzi hizo ndugu yangu. Umesahau?
Yaani iko hivi. Inawezekana ni kweli lakini ikawa nimesahau kwa sababu unajua primary mpaka sekondari tulimaliza muda sana.
Kweli?
Isitoshe watu wengi sana kwa kweli nimesahau.
Mimi jirani yako, mtoto wa mzee mganga. Ayubu. Kijijini. Yaani nyumba yenu hapa, nyumba yetu hapa. Wewe mzee mganga mjui? Jirani yako pale kijijini mjui kweli?
Ayubu.
Ndio.
Haikumpotelea wapi rafiki yangu?
Ni maisha tu kaka, sio mimi. Mifumo tu.
Sema siku rafiki yangu.
Kwanza muda safi kama unavyoniona ndugu yangu.
Okay, unaishi wapi wewe?
Naishi mitaa kule juu, mbele mbele kidogo ise.
Mimi nipo jengo lile.
Ah.
Ile kidogo lakini ya sisi kuna sasa. Ya. Okay, tena ya unajishusha nini? Yaani uko wapi sasa hivi?
Mimi ni yangu nafanya kazi Kariakoo ya kubeba mizigo, winga.
Upo hewani. Sawa, si wasiliane.
Ah.
Wahenga walisema kwamba milima huwa haikutani, lakini binadamu wanakutana. Na huo msemo nimeuthibitisha leo. Ndio namba hapo hapa.
Ndio
Wewe tulikuwa tunachuana sana. Nakupigia hapo.
Ah.
Namba yangu inaisha na 24.
Ah.
Eh,
Basi haina tabu.
utaiona hapo kwako.
Haina shida yangu.
Basi sawa ndugu yangu.
Ndio.
Mimi naomba uniruhusu niende nikawahi majukumu yangu mengine.
Basi sawa ndugu yangu, Sawa, tutawasiliana ndugu yangu.
Tuko pamoja. Haina shida.
Sawa sawa.
Sawa.
Haya. Ah, nyange.
Ndio huja hata hodi ugomvi. Kuna kitu nimepoteza au?
Bahati yako.
Shida nini sasa?
Nikuta mwanamke ndani.
Unaosha ni karibu toka kwanza kafunge mlango wangu kabla hujakaa. Mimi unaniuzi mtu. Unakuja tu hata usalimii unaanza kukagua kagua. Wewe upo kwenye moyo wangu na geto kwangu kwa wewe.
Ndio mfanya.
Afu umenikariri mimi mfungwa zipu na mambo ya ovyo mama.
Kwani sikujui jamani.
Vipi?
Fresh.
Umeniletea kusabufa? Eh? We. Halo? Wewe Mike Tobo. Pulizia na hapo.
Ai itaishi.
Ah, sasa itaishaje mama? Mtu hiyo hapo anapuliziaga zile sehemu ambazo unajua nini?
Hiyo hujaipenda?
Hii nimeipenda, unajua kwa sababu gani? Kuna kamama hapa jirani kanaitwa Mama Fariji, kanapiga mziki mkubwa saa 12 asubuhi. Kwa hiyo hapa nimeipata sasa hivi, kakipiga na jibu. Ila hii hapa kuanzia kesho asubuhi ni grade 1 najua. Kuanzia kesho asubuhi hapa anapiga mziki mmoja mkubwa vibaya mno.
Kwa umeipenda?
Hii nimeipenda, yani nikisi kwanza nini? Baby, nikisi kwanza, acha kudeka na hivi. Ah, nikisi kwanza, nikisi. Rudia tena. Akikupiga kofi la kushoto mpe na la kulia. Nakupenda. Unajua nini mke wangu? Hii sasa hii umeitoa wapi?
Nyumbani pale alikuwa mawili ya mama.
We ya mama.
Sasa vitu limekaa kaa alinitumia ndo nimekuletea mpenzi wangu.
Wewe kweli utakuwa unanipenda. Wewe njoo, wewe njoo kwanza. Mimi sasa kwa sababu gani sikupendi? Hebu niambie manjubachi yangu. Unajua wewe ndo my kitobo, my sweetheart, na sikupendi kwa sababu gani? Nakupenda eh? Umekubali eh? Nisema kweli? Aya, sema muha wangu. Sasa hivi mambo ya genge nataka ni Unaona hao wenzetu hapa.
Eh.
Ndio sababu sasa sanaa yao inakuwa kila siku baada ya siku. We imagine mtu anachezea kwenye jeneza na bado haogopi, yani maisha yanaendelea kawaida.
Mwanangu hilo ni za kweli au usio mwanangu na edit ya mwanangu?
Sasa jeneza na mjue kwenda kwenye msiba sijeneza kabisa ile sijeneza lile.
Naliona mwanangu, mimi huko sijui. Kwa nini mwanangu? Naota mwanangu muda wote yani naota tu. Huyo jeneza. Nakuja.
Wala. Baada ya shemeji yako kutuma message hapa kuna kitu nimekumbuka. Hivi Ayubu, yule demo ambaye siku ile ulichukua namba yake, ushawahi kumtafuta kweli?
Namba gani na wewe? Hakuna msichana gani mzuri wewe?
Mama Ayubu inakwambia kila siku ndugu yangu. Yaani wewe hapo inaonekana yale mapele yalimtokea mwenzako mwili mzima kwenye Biblia, wewe yako kwenye akili.
Eh.
Yaani utindio wa ubongo unatengenezwa ile hali ya kusahau sahau.
Sasa na wewe DK. Mimi kumbukumbu zangu zapotea kwa mambo kama mademu. Sasa mimi na mademu wapi na wapi? Eh.
Unajua nini? Yaani cha kufanya yule mwanamke ungemtafuta. Sawa. Alafu kamsikiza na shida gani na wewe. Kama alikuwa amekuleta taarifa ya msiba, kama umefiwa, wewe umekaa wacheka cheka tu. Kwa tunafanyaje sasa?
Lakini mwanangu hajajua kitu mwanangu. Kwa sababu leo na dakika wani kwambie tu.
Mimi wewe unaniuzi.
Eh, bwana.
Nakupa namba alafu upige. Swala la ovyo kabisa.
Ngoja sasa nikwambie hapa mwanangu.
Nenda hewani afu nimsikie hapo atasemaje.
Alafu yangu mwanangu ya maji.
Ayubu, kwani hizi ngapi?
Hizo zipo zile zile tu.
Halo? Muda fulani unaniuzi. Alafu kasikiliza unaswaga.
Ita. Halo. Habari yako? Ah, mi Ayubu. Ayubu ndio. Ah. Ah, ulikuwa na mimi kumbe? Kwa lini? Ah, kishikutwa. Ah. Basi sawa, mimi nasubiria simu yako tu. Haya. Kwako pia. Haya.
Anipe tano sasa. Ushawini. Au wengine wanakujaga kama bahati kwenye maisha. Unaweza kukuta ni malaika amekuja kwa lengo la wewe tajiri. Sasa wewe unapokataa kumpigia kila siku, msikilize sasa, msikilizie sasa hiyo kesho kutwa. Alafu uone kama jana kujipigia mipasi yako.
Haya, usi. Ishi sasa yaani sio niko na njaa mwanangu na wewe. Swaga kumbe shiba wala watu mimi nanuka shida swaga toe wapi?
Wewe na una ziki, yani ziki ziki tu kila siku kwako ni ziki.
Ndugu yangu, si hilo la kimaskini hilo. Muda fulani hata kama una njaa usionyeshe watu kwamba una shida. Shiba hivyo hivyo kibabe au umechukia? Nimekuuzi faza? Sijakuuzi. Ila mwanangu unaona mtoto. Wewe mtoto ukimpata, akiamua nisikufichi mwanangu una enjoy hapa mjini. Kwanza ana brandi.
Wote kwa unawapa nyanya ndio bali ni kuisha.
Mimi unaniuzi sasa hapo unaniuzi. Ukishaanza kuongelea mada za gang, unaniuzi Ayubu. Ayubu si swala la ovyo.
Okay sawa. Vipi nani? Pesa yako ya makalio makubwa? Haijaje tena.
Naam.
Eh.
Naam.
Na pesa yako ya makalio makubwa?
Ulinipa wewe.
Eh, no.
Nilikupenda kweli baby, sio kwa sababu ya sura. Tulilala njaa pamoja, tukitazama anga bila nuru. Nilijua penzi letu litadumu kama kiapo. Sikujua moyo wako ni kama upepo wa jua kubwa. Nilikupa muda nikakupa hata roho, ukaniahidi hautaniacha bro. Lakini siku moja nikaona picha zako, umevaa gauni mkononi pete ya dhahabu. Nilijua mapenzi ni moyo, lakini kumbe mapenzi ni pochi. Nikabaki nalia solo, nikimeza machungu bila soda. Speed love, umeniacha kama upepo.